Zilikuwa dakika karibia 30 zilizojaa matarajio sio haba, wakati uamuzi wa mwisho kabisa iwapo walimu watapata nyongeza ya mishahara au la ulipokuwa ukitolewa.
And must culminate with the following orders.
Jaji Kalpana Rawal akapasua mbarika kwa kutupilia mbali ombi la tume la kuwaajiri walimu TSC ya kudai kutolipwa kwa walimu.
The preliminary objection dated 11th August 2015 is allowed. Second, the application dated 3rd August 2015 is disallowed.
Kufumba na kufumbua,
Today, it has been demonstrated that even the weak, when they are right, they are given their rights.
This must be the end of this matter.
uongozi wa vyama tanzu vya KUPPET na KNUT ukiungana kuusifia uamuzi huo wa mahakama ya juu.
It compels the Court of Appeal to declare the Teacher Service Commission in contempt of its own orders.
This is the supreme joy of teachers of this country. The courts have stamped the authority and we have seen the rule of law.
Sasa serikali ina jukumu la kuwalipa walimu nyongeza ya mishahara yao kama ilivyoagizwa na mahakama ya rufaa, takriban shilingi bilioni 14 mwisho wa mwezi huu, walimu wakingojea kusikizwa kwa kesi iliyoko mahakama ya rufaa tarehe 22 mwezi Septemba.
Can they recall the payroll and pay the teachers 50-60%?
They will be in contempt of court if the enhanced salary amounts are not in the bank accounts of the teachers by the close of business Monday, 31st of August.
Baada ya kiu cha walimu kukatwa hii leo na mahakama ya juu zaidi nchini, kilichosalia sasa ni kwa wao kusherehekea ongezeko la mishahara. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, katika mahakama ya juu zaidi jijini Nairobi.